Yoyote asomvaa mama aondoke kabisa inchi.
Yoyote
Asokubaliana na mama aondoke kabisa inchi.
Umejipata sasa hivi visoksi nini, funguo 88.
Ah, wewe wewe wewe. Sasa mimi niko kwa mama tena, si unaona? Watoto wa mama Kizimkazi. Na mtu yote anahitaji ya mafrana anione mimi Doto Magari bure. Sawa? Watoto wa mama Kizimkazi. Yoyote anajua mtoto wa mama Kizimkazi aje kwa Doto Magari Influencer. Na hakuna, watoto wote ni wa mama Kizimkazi.
Kweli Doto, maneno tu.
Watoto wote ni wa mama Kizimkazi. Nitakupa mifrana.
Nipe sasa hivi watu waone. Mimi ni mtoto wa mama Kizimkazi. Doto Influencer Magari, tuko kwa Azizi. Doto amejipata. Hii ya kwetu.
Ah, sasa si gari ya Kimarekani. Sasa mtoto wa mama Kizimkazi nitaendesha gari ya ovyo? Gari milioni 200.
Kwa hiyo unaambiaje waliokuwepo China?
Wachana nao, beba maboksi bwana. Mimi niko kiserikali sasa hivi.
Ah, tupo hapa.
Nipo kiserikali Doto Magari Influencer. Nipo kiserikali Doto Magari Influencer.
Chuma hii.
Watoto wa mama Kizimkazi.
Na hapa ipo.
Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Jamani. Ujue unajua mimi kila kitu ndo kwa mama eh.
Kitu cheupe.
Si unaona? Watoto wa mama hapa imeandikwaje? Ah, wote simeenda shule nini?
Friends of Samia.
Ah, kumbe una akili na huku nyuma.
Mimi ni rafiki wa Samia.
Ah, umeona eh? Sasa hii nakupa zawadi. Sawa? Doto Magari Influencer kutoka kwa mama Kizimkazi. Sawa?
Kabisa.
Nazo nyingi, peni nyingi ninazo. Jamani, mnione mimi Doto Magari Influencer, sawa? Wote mnatakiwa muwe na hizi fulana za mama, kuhamasisha mama na kumpongeza, sawa? Na kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani Tanzania wote tuko pamoja na mama. Mnanisikia?
Watu wanasema mbona hawaoni picha na viongozi wa kiserikali, hawaoni picha ukiwa na mama, kama unajipendekeza Doto, kama unapambania ugali.
Nijipendekeze wakati mimi niko kule? Wewe una akili nini? Mimi nipo kule. Nilikuwa Zanzibar, mama alinipangia sasa ikanirudisha huku. Sasa niwe karibu nao kati hapa stari niko karibu nao. Wewe una akili, wewe unayo hii. Haya, wewe unayo.
Jina limesoma Ikulu.
Wewe sawa, kumbe una akili. Si unaona? Eh? Si unaona? Mama, wewe unachanganyikiwa. Sasa hapa stari nipo. Haya, wewe unayo. Mimi si ndo nahamasisha watu nawapa.
Mi sina kabisa.
Hizi hapa zote. Watoto wa mama Kizimkazi. Ninazo mimi Doto Magari Influence pekee. Kazi maalum.
Una baya.
Jamani, haya zawadi kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa.
Mkazi.
Mama ndo kila kitu. Mama katuzaa, mama katupeleka shule, mama kakuelewesha huyu mjomba, huyu shangazi, huyu baba. We, kwa nini mama sitongoze? Kwa nini mama usituongoze?
Hatari.
Tuongoze mama mpaka mwisho wa kiyama.
Tunampa 10 tena.
Oe, 10 tena, tena nitakupiga vibao. Mama chukua miaka 200.
Ah ah.
Sio 10, chukua miaka 200. Kila siku tunakuchomea ubani uamke salama.
Sio 10.
Miaka 200 mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia. Haya, na hapa ipo. Jamani, watoto wa mama Kizimkazi. Sasa hivi univalishi sijui nini wala nini, ni mama tu.
Influencer.
Haya, shika hii. Nikuone nao unavaa, vua hiyo.
Nitavua Doto. Ngoja kwa tumalizane na hili iweke hapa.
Bahati yako sababu mwandishi wa habari ninakuheshimu. Haya, hii mama nimekupa, unaona? Mama huyu. Nikuone nao masaa 24.
Friends of Samia.
Yaani nisipokuona na hii fulana na hii nchi uame.
Kabisa. Lakini Doto, Doto, twende mbele turudi nyuma.
Ni wengine nitakupeni zote za sababu yenu nyie. Watoto
Nasikia bwana, kumbe Azizi ndo anakupa connection nyingi sana town za matajiri.
ana connection, mimi ndo namhamasisha, unaona? Kama hivi nimekuja kumletea fulana ya mama Kizimkazi. Ndo nimekukutana na nyie waandishi wa habari wa Mbeya hapa. Sawa? Na mimi ndo namletea wateja wote. Ujue matajiri ndo wenye magari haya. Ma BM nini, sawa? Malenji nini, ndo kila kitu matajiri. Sawa? Na mimi ndo
Eh bana Doto, ambia Tanzania ukweli bana, mimi nakupa matajiri bana Doto.
unanipa matajiri, ukachanganyikiwa ni?
Anasema kakupa namba ya Rayvanny siku ya kwanza kukupigia simu Rayvanny, yeye ndo amekupa namba.
Nimekupa matajiri wangapi Doto?
Hebu nisikize kwa makini. Mimi nilikuja hapa usu, unajua ni njaa zake ndo zinamponza, sifundi malenji, mimi natumia malenji madiscover. Kuja hapa ndo nikamkuta mdogo wangu kamwachia gari. Sawa? Si tena kaja kutengeneza kamwachia, bwana hii BM yangu iangalie angalie sasa hivi sikumwaga oili. Ah, nikasema hii si BM mdogo wangu Rayvanny. Huyu ndo akaanza, najua ngoja unipe namba ya nini? Anajiwasha.
Doto nilikupa namba bana.
Anajiwa hivi si unajua Wachaga bado wa shamba.
Waambia Tanzania ukweli.
Huyu kama wale watu wa kule ndio kubeba maboksi bwana. Ah, jamani tuko pamoja na mama Kizimkazi rais wetu eh. Tuko naye pamoja. Yaani kila ukikaa ndani ya dakika 5 mama awe kichwani mwako, sawa? Wewe mwananchi unaoniangalia, kila ukikaa ndani ya dakika 5 mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano awe kichwani mwako, ndio utapata riziki, utapata kila kitu. Mama anatupa ajira nyingi, maviwanda mengi. Sasa hivi TRA hamna tena shida, mama ndio kila kitu. Pigeni makofi kwanza kwa rais wetu wa Jamhuri.
Kwa makofi kwa mama.
Piga makofi Azizi, bila mama usingekuwepo hapa. Piga makofi kwa nguvu. Mama Samia tuko pamoja, piga makofi.
Kwa
Piga makofi. Mama Samia tuko pamoja, piga makofi. Mama Samia tuko pamoja. Hao amnipati tena, niko kwa mama sasa hivi.
Wafike tu.
Changamka, una hela wewe, watu wanakuangalia, dunia inakuangalia.
Wafike tu, tuna ofa kibao kwa ajili yao. Yaani tuna ofa nyingi sana.
Unawaambiaje kwa wale wateja wataokuja kwa msimu wa sikukuu?
Tuna ofa
Unawapa ofa ya nini? Service, usiseme ofa kibao. Waambie, waeleweshe, una ofa ya service, una ofa ya shock up, una ofa ya nini?
ofa yangu kubwa ni labor charge itakuwa ni free kama ukifanya service kwetu.
Labor charge.
Labor charge ni free.
Ongea tu akusikie, leba chaji.
Labor charge na diagnosis itakuwa ni free.
Oya, leba chaji na Lexus Noxis free. Sawa?
Hebu rudia, umepigaje hapo?
Leba chaji na nini?
Diagnosis.
Diagnosis free leba charge, sawa?
Diagnosis.
Wachaga wote ni Wachaga tu, hatutaki mtu yote. Wachaga leba charge na diagnosis free.
Inaonekana lugha ya Kiingereza kwako ni aghalabu.
We,
Mtihani.
nimekaa darasani, nimepoteza
Au ndo maana hajaenda China.
Ndio maana China huyu
sasa sio naenda mazuzu kule. Mimi niko kwa mama Kizimkazi.
wanasema lugha haipandi.
Nikafanya nini bwana hapa? Mimi nasizika na lugha yangu ya mama Kizimkazi. Sasa naenda, ningekuwa naenda China mama ningekuwa na hela ngapi? Nikafanye nini bwana? Mimi nadumisha taifa langu la mama Kizimkazi. Mama Samia, piga makofi Mama Samia. We unaona mabinzari haya, bila mama mimi nisingevaa.
Nasikia kumbe huu ni uchawi.
We subutu, hela ya alimasi, madini haya.
Kuna vitu umeviongeza humo Doto, mbali na
Unaona? We subutu. Wewe unaona mambo ya mama, naendesha gari la milioni 200 hili, dude hili. Hebu zunguka Tanzania nzima, utamwona nani zidi ya serikalini ubalozini. Mimi tangu niwe nalo hili namaliza mwezi wa pili, sijapishana na mtu yoyote. Anaamka getini kwake wala anatoka nalo wapi?
hata matajiri wa Azizi hawana hili.
Oh, wewe na usinigombanishe na matajiri bwana. Nimekwambia ile gari liko kwa Mama Samia tu na ubalozini.
Na hakuna msanii yote anayemiliki gari kama hii.
Subutu. Hebu liangalie gari hili wewe. Toyota hii. Milioni 150, angalia hii. Usifanye mchezo.
Kwa hiyo hakuna msanii anaweza kuimiliki.
Oya, wewe tangu asubuhi unatafuta umbea kwenye mitandao. Hebu zunguka, ushapishana nayo ile gari.
Hii gari unatumia ni la kwako Doto tajiri au wewe si una Nissan tajiri?
Mimi mfanya biashara nauza, mimi influencer nauza, mimi siongopei maisha.
Wewe si una Nissan X-Trail?
Wewe ndio ungesema lako, nauza biashara hii. Nimepewa na kampuni milioni 150 hii hapa.
Sasa mbona Doto hatukuelewi, mara mama Kizimkazi, mara unauza.
Sawa, si ndio nafurahi ajira ya mama? Hivi kipindi cha watu wengine walikuwa wanamiliki gari hili. Hata kama si lako, mbona ninalo mimi? Si ndio langu influencer. Acha ushamba wewe, kwa mtu nani?
Umechukua showroom kwa mtu.
Doto, hii gereji ya nani? Unaona unaambia watu hii gereji ya nani?
Mbona unajiwahi nawe una mkopo nini?
Ah, hii gereji ya nani?
Gereji ya Rayvanny.
Ah, acha kwambia watu uongo.
Sio yako, ya Rayvanny.
Kweli?
Ya Rayvanny. Jamani, mdogo wangu Azizi ndo fundi mkuu, tuko kwenye ofisi yake. Wateja wote tunakupeni ofa kwa msimu wa sikukuu. Mje, mlokuwa mikoani mnaomsikia Azizi mje mumuone. Mlokuwa wapi mnaomsikia Azizi mje mumuone. Ujue tiba yake ya ukweli. Sawa, msisikie tu kwenye mitandao. Muje mumfikie live Azizi ndo huyu, lete gari lako uone maajabu yake. Unaambiaje mdogo wangu?
Na hapa ofa, yani kwenye huu msimu wa sikukuu, karibuni sana, tutafanya service gari zote, karibuni. Diagnosis na labor charge itakuwa ni free.
Diagnosis na labor charge itakuwa free.
Itakuwa ni free kwa sababu ya msimu wa sikukuu.
Na wale wa mikoani wanaotaka kukuona Azizi, unajua watu wengi wana magari ujue yamekaa majumbani. Unajua magari hataki mchezo. Yaani ukimwona mtu anamiliki gari hili mwambie marahaba. Sawa, hii sio gari ya mchezo hii. Ndio maana hata wale watu wa miruzi wanavimba, wamepata shida.
BM.
Sawa?
Sawa sawa.
Wanapata shida wale watu wa upinde. Haya magari si ya mchezo Azizi.
Watu wapinda kina nani hao Doto?
Utajua mwenyewe na balaa lako. Jamani mje kwa wingi.
Doto, kwa
Huyu ni mwaminifu. Na kioo cha jamii cha kwanza Rayvanny ndo kampa uaminifu. Usifanye mchezo, Rayvanny ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Sawa. Kwa hiyo anavoacha gari lake kwa mtu yote akija, gari la nani? La msanii, tayari kashapata uaminifu mkubwa. Ndio maana unaona kina Wema, kina Dulla Makabila, kina nani nani, wote wanakuja. Huyu ndio bingwa wa wasanii wote kutengeneza magari yao. Labda nikwambie hivyo. Hakuna mtu yoyote hapa Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam anaotengeneza magari ya wasanii ni huyu Azizi International. Huyu. Kwanza tunaona uwanja wake ni uaminifu wa kutosha, makamera kote. Kuna gereji gani unaona makamera? Kote makamera Azizi, unaona makamera. Sawa. Kwa hiyo wasanii wote wana uaminifu, wakija hapa tayari moyo yao ina uhakika na kitu walichokifanya. Sio wasanii tu. Sawa, na wale kabila la kwetu kule Wahindi wanakuja kibao hapa. Wahindi, Wajerumani, Wazungu wanakuja kibao. Si unajua ukasoma sana huyu. Sawa. Kwa hiyo watu wengi wanakuja. Sawa.
ni mtu maarufu gani amekuja sasa hivi unaweza kutuonesha labda?
Nani yule?
Yupo brother Baba Dula.
Yuko wapi?
Influencer Doto Magari, tajiri.
Huyu hapa. Unajua sasa huyu msanii mkubwa, Dula Planet huyu hapa. Huyu kaja mama tulia unalewa mikoba ni. Ah, nenda nenda. Usije tukafuatwa bure na finga hapo. Jamani, msanii wetu mkubwa Dula Planet huyu hapa.
Yo yo, si ndio?
Kaja kwa mdogo wake Azizi. Haya, we nani unamweza Azizi? Usifanye mchezo jitu kama ili kuja hapa.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Sio jitu miraba mingapi? Huyu mtu dunia inamwangalia, familia ya mama Kizimkazi. Na nitakupa zawadi ya fulana.
Hapa ipo, hapa ipo.
Na hapa ipo. Nakupa zawadi ya fulana. Jamani, tuko live hapa kwa Azizi. Sawa?
Dula anakujua?
Ah, kwani asinijue? Si familia wote, watu wa Comrade wao umerogwa ni? Mimi msanii mkubwa wewe. Umeoni kuniona tunaingia na gari yangu kanyanyuka.
Eh, ndio ndio ndio.
Wewe vipi? Ah, ni shwabali wa Mbeya. Toka na kipanki chako hapa.
Eh bana, Kinondoni moja, Brazil moja, au sio bana?
Haya. Unataka nini?
Wanafamilia mmekutana.
Wana familia wanataka nini? Sogeza kwanza mic zako, sogea.
Doto bana, eh,
Watu wengi wa Singeli wanaimbia imbia, sogea huko.
Doto bana, pongezi nyingi sana kwake. Moja kati ya watu ambao wameutumia vizuri mtandao. Tunapata kesi nyingi kila siku, watu wanaotumia vibaya mtandao, wanajidhalilisha, wanaweka vitu ambavyo si vya msingi.
Nasikia kazi.
Mtandao umemleta juu jamaa. Leo unamuona binzari tupo kila eneo. Leo bana. Hongera sana big brother.
Shukrani, shukrani bro.
Hongera sana bana.
Nasikia kazi, wewe unasemaje?
Yeah.
Minyama umepakuliwa Doto.
Oya wewe, mi kila mtu lazima anipende, wanaonichukia wao bado hajanielewa. Labda leo nikwambie, mi mtu yoyote anakuja ananichukia afu baadaye mwenyewe kumbe mimi nafeli, sijitambui, mtu ana shida. Mwenyewe anaanza sasa kwenye DM. Doto Magari brother, nakukubali sana, mimi mfuasi wako. Mimi hakuna anonichukia. Yaani anonichukia mimi zoba, mshamba. Kama wale wanaoenda kule China, washamba. Yaani mimi mtu yote kwangu anafurahi. Kwanza mtu akiwa na stress anaingia kwenye page ya Doto Magari, anatoa stress zote. Hata kama yuko na mwenzio wamekosana. Si umenielewa? Ah, unaanzaje kunichukia? Unaanzaje? Yaani mimi mtu anonichukia huyo bado hajajua Dar es Salaam.
Uwezi.
Na baadaye mwenyewe atakuja ataelewa huyu ni nani, atakuwa rafiki yangu.
Blaza Dula leo yuko kwenye gereji ya Azizi hapa. Neno lako ni lipi kwake?
Namkubali sana, sawa. Wafate matakwa huyu mtu anavyokuja hapa kumsupport Azizi mdogo wake. Nao waje wasanii wakubwa kama huyu. Kioo cha jamii, familia ya mama Kizimkazi huyu.
Ndio.
Na lazima nimpe fulana watoto wa mama Kizimkazi.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Unayo kweli Doto?
Nayo. Mama asema nsionyeshe bwana.
Mama sasa
Mimi nimesoma, nimepimwa akili. Wewe ungeichezea.
Ndio.
Wewe ushai kuiona hata siku moja nasema ninayo. Mimi nimepimwa akili huyo. Unitoi kwenye reli.
Na meno yake ya kuugua.
Toka kichogo chake panki kama mcheza X. Jamani, tuko live, tuko kwa Azizi International kama mnavyoona mafundi jioni saizi wanakoti. Saizi mafundi wengine magereji mkienda wanakunywa kahawa kawa na ngili. Hawa wanywa taka hao unaona. Tena bado wadogo watoto wa Kichaga. Huyu miaka 20 siku 18. Kwa nini gari lisipone? Unaona? Wako busy unaona? Bado wadogo wote miaka 20, huyu miaka 22. Lazima gari lipone. Sio unaenda gereji mtu ana ndevu kama Samsoni. Gari lenyewe ali. Oya, tuko live, maisha ndo haya, familia ya mama Kizimkazi, watoto wa mama Kizimkazi.
Matatizo matupu.
Tunamwakilisha mama masaa 24. Kila unapokaa mama wewe kichwani mwako, sawa? Usijitoe ufahamu. Nadhani unaelewa kila kitu, nchi ya nani? Sawa? Ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Basi awe akilini kwako masaa 24. Umuombee dua mama, awe kuwepo, amke mapema.